Taasisi ya Madam Sofy Charity Movement kwa kushirikiana na taasisi ya Sunshine kutoka China imetoa msaada wa vitu mbalimbali kwa wazazi wa watoto wenye matatizo ya vichwa vikubwa na mgongo wazi waliopo hospitali ya taifa ya Muhimbili. Faudhia Yusuf.
Akizungumza katika hafla hiyo, mwenyekiti wa taasisi ya Madam Sofy Charity Movement, Sofia Mbeyela, ametoa wito kwa jamii kuwasaidia watu wenye shida.
Naombeni Watanzania wenzangu, tuache kufungia watoto wenye ulemavu ndani, tuwape fursa. Ukimpa fursa anaweza. Mimi ningefungiwa ndani nisingeweza hata kuwa mwalimu, wala hata ndoto zangu za kusaidia wengine zisingefanikiwa.
Kuna kina mama wapo hapa wamekimbiwa na kina baba kwa ajili ya watoto walemavu. Na hili ningeomba sana sana, yani serikali kama inanisikia ingeweza kuwashika hawa kina baba wanaotelekeza watoto kwa ajili ya ulemavu.
Yangu ya kwanza kuona watoto wanao ugonjwa ya kichwa kubwa. Hiyo mimi nashangaa sana. Zamani sijui kabisa. Hiyo leo nafikiri nitakusanya hali taarifa ya leo, hali ya watoto ikoje, nitaipeleka kwa ofisi. Nafikiri sisi tutaendelea kusaidia movement hiyo, tutasaidia kwa Mama Sophie, tutasaidia watoto.
Msaada uliotolewa kwa wazazi hao wenye watoto wenye matatizo ya vichwa vikubwa na mgongo wazi ni pamoja na nguo za michezo, sabuni za kuogea na kufulia, pampers, maji pamoja na vyakula mbalimbali pamoja na dawa. Fauzia Yusuf, Channel 10.